تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخروج. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
حسبك.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا ينفع الظالمين يوم لا تغني شفاعة
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
حسبك.
كل من عليها فان.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hasbuk. Sadaqallahul azim.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Aliyemaliza ni mwanafunzi Fatma Saleh Hamad mwenye umri wa miaka 12 kutoka Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi na nyote mliohudhuria katika hadhara hii tukufu na wale mnaotuangalia kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, katika hadhara hii yetu tukufu tunavyo vyombo vya habari ambavyo viko mbele yetu. Tunayo Zanzibar Cable TV ambayo ikiongozwa na mkurugenzi wake Muhammad Aljabir. Vile vile tunavyo vyombo vya habari Sheikh Othman Maalim TV ambayo inajulikana kwa jina la Soma TV. Vile vile Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar imefungua YouTube TV online kwa ajili ya manufaa ya wale waliokuweko mbali ya nchi za nje na wale ambao hawajahudhuria katika hadhara hii tukufu. Vile vile katika hadhara hii yetu tukufu ambayo tumependeza ndani yake, tunaye ukhti wetu ambaye anatusaidia katika kuyapeleka mbele mashindano haya, naye ni Bibi Rashida Muhammad Nasor ambaye ndo anaupamba ukumbi huu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki wote wanaochangia kwa hali na mali kwa njia zozote vile kwa ajili ya kupeleka mbele mashindano yetu haya. Hivi sasa nitampa nafasi jaji kiongozi kwa ajili ya kutupa matokeo ya wanafunzi wetu kwa siku hii ya leo, vile vile na kuwazawadia zawadi maalum insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, Ukhti Miza Salum Penda, Amira kamati ya wanawake ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, Muallimat Abla Muhammad Abdurrahim, ndugu walimu, ndugu wanafunzi, wageni waalikwa na nyote mliohudhuria hapa pamoja na mnaotuangalia na kutusikiliza kupitia vyombo vya habari. Ufuatao ni utoaji wa matokeo ya mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani ya kitaifa ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar. Lakini kabla ya kuyatoa matokeo hayo, naomba kuitanabaisha hadhara hii tukufu kama ifuatavyo. Majaji mbele yenu wamejitahidi na wamefanya jambo kubwa la kuwatahini wanafunzi katika hali ya uadilifu mkubwa. Kwa hiyo, kwa hali hiyo mimi naamini tumepatia tena kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo, kwa pale ambapo tumepatia, basi hizo sio nguvu zetu wala ujanja wetu, bali ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tawfiqi illa lillah. Na pale ambapo tumekosea, basi tunaomba maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alkamalu lillah. Nitaanza kuyatoa matokeo haya kwa kuanza na pote la juzuu 5 hifdhi. Pote hili lilishirikisha jumla ya wanafunzi 7. Mwanafunzi aliyepata nafasi ya kwanza ni mwanafunzi aliyepata jumla alama 97.9 mwenye umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Jina lake ni Yumna Mbaruk Hamad.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 200,000, zawadi maalumu na seti ya vibakuli. Takbir!
Mshindi wetu wa pili ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 97.5. Jina lake ni Khuzaima Haj Hussein.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 180,000, Na zawadi maalum. Takbir.
Allahu Akbar.
Tukiendelea na mshindi wa tatu ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 97. Jina lake ni Hanifa Salum Isa.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 150,000 na zawadi maalum. Takbir.
Allahu Akbar.
Mshiriki wetu wa nne ni mwanafunzi aliyepata jumla alama 95 mwenye umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Jina lake ni Aisha Said Omar.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 100,000 na zawadi maalum. Takbir.
Allahu Akbar.
Ama mshiriki wetu wa tano ni mwanafunzi Husna Sharif Abdallah mwenye umri wa miaka 10 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 93.5.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 100,000 na zawadi maalum. Takbir.
Allahu Akbar.
Ama mshiriki wa sita ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 93. Jina lake ni Fatima Saleh Hamad.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 100,000 na zawadi maalum. Takbir.
Allahu Akbar.
Mshiriki wetu wa saba ni mwanafunzi Hajra Amur Muhando mwenye umri wa miaka 12 kutoka Zanzibar aliyepata jumla alama 92.
Mwanafunzi amezawadiwa pesa taslim shilingi 100,000 na zawadi maalum. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo ya wanafunzi wetu wote waliotahiniwa siku hii ya leo. Wa ila hadha alqadri yakif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na utaratibu wa ratiba.